Hapana, mimi kiukweli nina watoto wawili na watoto wangu wote wa kwanza nilipata nje kidogo before sijaingia kwenye masuala hayo ya ndoa and all stuff, lakini wa pili ndo nikampata kwenye ndoa. Ingawa pia kuna mambo yakatokea na hivyo na hivyo, lakini sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu topic no, yani misunderstanding maisha, oh, na vitu kama hizo.
Yaani mambo yakatokea, mtoto akaondoka,
Kwa hiyo sasa hivi tuko separated, yeah. Kwa hiyo ndo hivyo, na kitu kingine labda of course, yani in short ndo hivyo tu.
sababu kama
Mimi nimesema mimi ni baba wa watoto hawa wawili. Mwanangu wa kwanza anaitwa Johnson, wa pili anaitwa Roniel. Alafu sasa hivi
haupo kwenye ndoa.
sipo kwenye ndoa, of course, yeah.
Sorry, nataka
No. Yani
mbona umekaa vizuri?
no, labda utakuwa umesikiza vibaya kidogo. Because ni hivi, mimi nimejuana na mke wangu muda mrefu. So, tumejuana muda mrefu. Sema nahisi unajua kuna wakati mwingine kwenye maisha kuna vitu fulani mnapokuwa mmekaa pamoja na nini na nini, basi kuna vitu vingine vina raise na nini na nini. Na ndio maana nikasema kwamba unajua nini, huenda pengine mimi nikawa nina makosa au nina makosa au yeye ana makosa, sitaki kuyaongelea kwa sababu kwenye maisha kila mtu anakosea. Na kitu kingine ni kwamba mimi tu nachosema ni kitu ambacho kimenifundisha, umeona, kimenifanya niwe strong zaidi na nijue kwamba okay, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenitokea katika maisha, nijue jinsi gani ya kuvi overcome na nini na vitu kama hivyo. So na ndio maana sitaki kuongea sana kwa sababu sisi wasanii huwa tunapata opportunity ya kukaa kwenye media na kuongea. Lakini naweza nikaongelea haya mambo sana kwa kirefu na nini na vitu kama hivyo, lakini mtu akasema kwamba kwa sababu jamaa kapata nafasi ya kuongea.
Yeah,
Na rasmi nimeacha kuliongelea hili swala tangia huu mwaka uanze, kwa sababu ni kitu ambacho unajua, ni kitu ambacho wakati mwingine mtu ukikiongelea sana unakuwa unaonekana kama vile unafanya kitu fulani kwa ajili ya manufaa fulani, which is not, unaona. Alafu pia mtu mwingine anaweza kaona huyu jamaa anatumia media au anatumia nafasi aliyokuwa nayo kuongelea, au labda sisi tunajuaje, umeelewa? Jaribu kujenga picha kitu kama hicho. So nili pia kwa manufaa pia ya watoto wangu, unajua once mtu unapokuwa na watoto unakuwa unafikiria vitu kama hivyo, kwa maana kwamba future, unaona, yao isije kuwa affected na hichi kitu. Kwa hiyo mimi kama baba naona pia si kitu kizuri pia kuzungumza zungumza all the time au kukiongelea sana, na ndio maana pia ni kitu ambacho sawa kilishakuwepo katika maisha yangu, siwezi kuacha kukiongelea au kukisahau, lakini pia ni kitu ambacho nataka, kwa sababu unajua maisha ya music, muziki ndo kila kitu kwenye maisha yangu. So napotaka kila kitu kiwe sawa, najaribu pia kuweka mambo yangu yawe sawa pia kwenye upande wa maisha, yani maisha ya kawaida, mambo ya familia na vitu kama hivyo.
okay.
So sikutaka sana kuzungumza au kuonyesha kwamba bwana hisia zangu ziko hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu attention ya mziki wangu ni mashabiki wangu ambao wao wanahitaji kusikia kitu kutoka kwa Steve RNB music.
Okay.
Yani music ndo goal, yani ndo malengo. So Kutoka kwenye music sana sana kuzungumzia hizi mambo sometime inakuwaga sio fresh, yeah.
Sio. Okay, katika hilo kitu cha mwisho tu. Najua wewe ni kijana na pia mkeo ni kijana na nyinyi mna wazee pia. Pengine baada ya matatizo mshawahi kuwafesi wazee na
Of course a lot of times, yani unajua mimi hapa siwezi kuongelea sana kama nilivyokuambia, lakini unajua kuna point ikifika, kuna vitu fulani ambavyo hujue yani vimekwama. Umeona yani hivyo vitu tumeshaweka sawa sana, lakini ni vitu ambavyo haviku work out. Na mimi tatizo kubwa ambalo nimeligundua, tatizo si wazazi au nini, nahisi sisi wenyewe ambavyo labda kuna vitu ambavyo kila mmoja aliona kwamba okay fine, yani it's not an issue, umeelewa? Kwa sababu kila mmoja ni kijana na kila mmoja anaweza aka move on akaanza upya. So labda kila mmoja aliona kwamba kuna uwezekano wa kuweza kufanya hili jambo likawa kila mmoja akafanya, yani akaanza upya, umeona, akaanza upya kuliko kulazimisha kukimbilia hili jambo, yani kufanya hili jambo liwe sawa wakati haliko sawa. So yeah.
Okay. Pengine baada ya misukosuko na matatizo utatarajia tena ndoa nyingine?
Ndoa ni jambo la heri tu, yani ni jambo la heri tu, na kama litakuwepo soon basi yani mtajulishwa tu, lakini unajua ndoa ni kitu chema. Mimi sisemi kwamba eti leo kwamba watu labda wasifanye au wasiingie kwenye ndoa. Ndoa ni kitu kizuri sana, na hata mimi mwenyewe nilipokuwa nimeingia, nilikuwa nimeingia kwa jambo jema kabisa, wala sijaingia kwa nani. Sema tu kama upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni mwanamuziki msanii maarufu, so kama watu watataka watajua au labda watataka kujua kama kuna ndoa nyingine, basi watajua tu.
Harakati za Bongo.